To say life has given it a try. So come to LavishHat, be mentored, be inspired before you expire.
Jina langu naitwa Peter Makanga, kampuni ya LavishHat ambayo iko chini ya uongozi wa Safaricom. Nimekuja kutarajia mengi kuhusiana na maisha yangu na pia vile ambavyo nitajipanga na pia kushiriki.
Jina naitwa Brenda Achieng Onyango, kampuni ya LavishHat. Tangu nijiunge katika hii kampuni ya LavishHat imekuwa, I think it has been of
Naitwa Peter Ndaro Mribe, nakaa mtaa wa Bamburi, na siku hii ya leo ningependa kusema mawili matatu. Tangu nijiunge na hii kampuni ya LavishHat imenifunza mengi na ikanifanya niepukane na mengi huko mtaani. Kama unavyojua, wengi wamepotea vijana, lakini ukijiunga na hii kampuni inakusaidia, inakuelimisha, inakukuza. Na tangu nijiunge nimefika mahali lengo langu lilikuwa nimeliweka, na naona hii kampuni ikisaidia wengi, ikitoa wengi waliopotea mitaani na kuwapeleka mahali wanastahili kufika. Na pia ningetaka kumshukuru kiongozi wetu ambaye ametuelimisha na kutufanya tuwe watu wanaoheshimika huko nje.
Mimi nashukuru sana, yani namshukuru Mwenyezi Mungu.
Keep watching Lavish TV and keep subscribing. Kama hujafinya hiyo notification bell hapo, ipress so that every new thing that they put up, you're the first one to be notified and you're the first one to watch. Keep subscribing. Again, keep subscribing, subscribing and keep watching. Let's support one another.
All right.
Asante sana. Kwa majina naitwa Hamad Tenguri, mkurugenzi mkuu wa LavishHat Enterprises, shirika ambalo liko based in Mombasa, in Kenya. Na lengo kubwa ya LavishHat ni ile kwamba majukumu na malengo ya kuweza kuhamasisha vijana ambao kwamba wameachwa kwa muda na viongozi ama na jamii na ile kutelekezwa na kuonekana kwamba ni watu ambao wamepotea, especially the coastal youth, the issue of radicalization, the issue of unemployment, the issue of insecurity, theft, and so many things. So I've took this initiative to come up with the LavishHat brand so that I can empower, motivate, and inspire the youth communally, piously, and in point of fact. So what I normally do, I have a contract with a dealer from Safaricom whereby he has subcontracted LavishHat to give employment to the youth, among other things. So we normally mentor, inspire, motivate, guide them, and tell them what they're supposed to do. So like the team you see behind me, these are my employees. It's a team of 20 guys that I'm mentoring now. And we normally do empowerment in terms of groups, in terms of communities. We have a SACCO, we have Lavish as a brand. We also have a sector of trying to give a platform for the youth to expose their talent. So in this talent exposure, if you are best in form of acting, you are best in football, you are best in whichever thing that you think you can do best, you just come to LavishHat, we give you a platform to showcase what you're good at. And at the end of the day, everybody of us and every one of us being youth will be able to say life has given it a try. So come to LavishHat, be mentored, be inspired before you expire.
Jina langu naitwa Peter Makanga, kampuni ya LavishHat ambayo iko chini ya uongozi wa Safaricom. Nimekuja kutarajia mengi kuhusiana na maisha yangu na pia vile ambavyo nitajipanga na pia kushirikisha wenzangu ambao wako nyumbani wana kazi kupata kuja jioni na wenzangu hapa ili tusukume maisha mbele, maana maisha siku hizi ni magumu kwa mitaani, waweza fikiria mambo mengine na pia waweza kukumbana na mauti yako huko mtaani. Kwa hivyo nimekuja hapa kujiunga na miezi kadhaa, na mimi nitafika mbele kama wenzangu ambavyo wako.
Kwa majina naitwa Brenda Achieng Onyango, kampuni ya LavishHat. Tangu nijiunge katika hii kampuni ya LavishHat imekuwa, I think it has been of benefit to me because it has given me the ability to expand my mind in sales, na pia imekuwa kwa umuhimu kwa wananchi wengine huko nje kwa sababu imetuwezesha sisi kuwapelekea bidhaa to the customers.
Kwa majina naitwa Peter Ndaro Mribe. Nakaa mtaa wa Bamburi, na siku hii ya leo ningependa kusema mawili matatu. Tangu nijiunge na hii kampuni ya LavishHat imenifunza mengi na ikanifanya niepukane na mengi huko mtaani. Kama unavyojua, wengi wamepotea vijana, lakini ukijiunga na hii kampuni inakusaidia, inakuelimisha, inakukuza. Na tangu nijiunge nimefika mahali lengo langu lilikuwa nimeliweka, na naona hii kampuni ikisaidia wengi, ikitoa wengi waliopotea mitaani na kuwapeleka mahali wanastahili kufika. Na pia ningetaka kumshukuru kiongozi wetu ambaye ametuelimisha na kutufanya tuwe watu wanaoheshimika huko nje.
Naanza nazo salamu, jamani, habari zenu kwa ndugu Waislamu, salamu alaikum ni yenu, na wale wa mumuhumu kugonteana ndo kwenu, na wa mwana wa Mariamu asifiwe Yesu wenu. Huu ndo wakati wetu vijana, tuamkeni. Swala la mihadharati kila siku naliwaza, mwagarashi nalihenti na dini imekataza. We kaka na we banati, mbona mnalikuza? Huu ndo wakati wetu vijana, tuamkeni. Hizi mimba za mapema vijana twaharibika, penzi la kudanganya na zina inatendeka. Heti nakupenda sana vile ulivyoumbika, kesho mapenzi hakuna pabaya unajitwika. Kama mwapendana sana basi mwende kwa wazazi. Vijimimba vya mapema vijana twaharibika, penzi la kudanganya na zina inatendeka. Heti nakupenda sana vile ulivyoumbika, kesho mapenzi hakuna pabaya unajitwika. Huu ndo wakati wetu vijana tuamkeni. Yo mambo ya I love you kila mtu kimuona, sasa iwe I hate you kwa kaka na msichana, sio vijideti deti vijitumbo vya mapema. Huu ndo wakati wetu vijana tuamkeni. Goodbye everybody, I am winding up. My name is Hamadi, but I'm not in WhatsApp. Everything is already, for now I finish up. Welcome everybody to me, no problem. Asanteni.
LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki.
Watching Lavish TV and keep subscribing. Kama hujafinya hiyo notification bell hapo, ipress so that every new thing that they put up, you're the first one to be notified and you're the first one to watch. Keep subscribing. Again, keep subscribing, subscribing and keep watching. Let's support one another.
All right.